Yes, ni mwendelezo wa kukuletea zile exclusive kali kupitia Komba TV, na sasa hivi ni time ya kuweza kuzungumza michezo. Tuko mtaani kwa ajili ya kupiga stori na wadau, lakini pia wachambuzi mahiri kabisa kwenye upande wa michezo. Na muda huu hapa nazungumza na mwanangu kabisa, mchambuzi anayekuja kwa kasi, anaitwa Yusufu Utamani Man Zwaga. Hip hop imelala hapa, lakini leo tazungumzia masuala ya michezo kwa sababu Komba TV inaingia kila sehemu kwa ajili ya kutafuta watu wa michezo na kupiga nao story. Point ya msingi ni kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata kile kitu ambacho kinadondoka hapa. Nyuma ya kamera yupo mwanangu 255 Kenny akuletea picha kali kabisa yenye hadhi ya kimataifa. Hip hop imelala eh?
Ya, misingi imezingatiwa. Hutaman fara danta pasto dadantina
Watamani dase marago gwada.
hutimina da amigo usamanta fara.
Oya, hapa kaniambia uko poa, si ndio?
Ya.
Nikitaka kumwambia mwanangu umepoa kwa hip hop unamwambiaje?
Kwa hip hop, kwa misingi
Yaani unataka kumwambie kwa misingi ya hip hop, unataka umwambie mtu umepoa.
ya Guataman amigo ni.
Gwatamani Amigo ni Komba TV. Manake mtazamaji wa Komba TV umepoa.
Umepoa, umechili ni Guataman amigo.
Unamwambia Gwatamani Amigo, piga Gwatamani Amigo Komba TV. Manake
Guataman Omigo Komba TV Hutaman swada danti ka klika nanta maso.
yo, bwana, leo bwana, watazamaji wa Komba TV watakuwa na enjoy kwa sababu hapo umewaambia Komba TV subscribe, gonga kikengele pe jekundu ile.
Anyway, TV umeona, subscribe kile kengele kialama cha kundu kile.
Kwa hiyo chekundu tunaita nini?
Yeah.
Joga nini?
Nini skaka ga.
Skaga. Bwana, sasa jamani, nimeenjoy sana bwana, imekuwa time nzuri sana kupiga story na wewe. Bwana, tuingie kwenye game au tubaki huko huko kwenye hip hop.
Yote ya kwenye hip hop tunaweza tukabaki tukaja pia kwenye sport. Misingi yote imezingatiwa.
Sasa michezo tuichambue kwa hip hop au tuichambue kwa football zaidi?
Tunaweza tukamix.
Tukamix. Kwa tutamix.
Yeah. Yeah, tutachanganya.
Okay, mimi nitakuuliza kawaida.
Yeah.
Wewe sasa utachagua unijibu ki hip hop au unijibu ki kawaida.
Yeah.
Kabla ya kuanza, kwanza nimwambie mtazamaji bwana, huyu jamani mwana hip hop, lakini pia ameishi sehemu nyingi sana nje ya mipaka ya Tanzania, na ndio maana ana uwezo wa kutumia lugha tofauti tofauti, utamani, mani, zwaga, hip hop, amigo na nini zimelala hapa. Simba amepania sana usajili wa mwaka huu kwa sababu ya wanafanya hivyo kwa sababu ya Chama yuko huku, yani wanakomoa kufidia nafasi yake ama ni aje?
Kimsingi Simba wanafanya usajili mzuri na usajili mkubwa. Lakini usajili wa Simba unaonekana ni usajili wa kawaida kutokana na watu wengi akili iko kwa Chama. Yaani ukija kuanzia kwa mashabiki na baadhi ya wadau. Yaani Chama kuna aina ya ukubwa ambao amepewa, mwisho wa siku hata Simba haina wachezaji wanawasajili, lakini mwisho wa siku wanaonekana kama wa kawaida. Lakini ukija kuangalia ni wachezaji wakubwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa, na mwingine kama ambao wamemtambulisha jana ni MVP.
MVP ya Ivory Coast, watu wanasema ametokea kijiji kimoja na Pacome, unajua yule mtaa mmoja.
Yeah. Yeah, na yuko vizuri na yule cha kwanza ukija kuangalia, cha kwanza ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa. Yaani ukitaka kujua uwezo wa ule kiungo mshambuliaji ambao Simba wamemsajili ni mfano wa kiungo kama Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah, tofauti yao ni aina ya miguu ambayo anatumia. Aziz Ki anatumia mguu wa kushoto, huyu anatumia mguu wa kulia.
Kushoto, lakini ile speed ni ile ile.
Spidi, uwezo ni ile ile.
Hawajacheza timu moja wale.
Hapana, hawajacheza timu moja.
Ila ni watu ambao wanajuana.
Ya, wanajuana na wote wenye uwezo. Sasa mwisho wa siku kimsingi tunaona usajili Simba ambao wanaofanya, labda Chama angekuwa bado iko Simba
Simba wasingeufanya wewe.
wangeufanya, lakini ungeonekana usajili mkubwa.
Mkubwa.
Lakini huu usajili unaonekana mdogo kwa sababu ya Chama kuondoka Simba. Yaani kuna ile story bado, kuna ile akili. Yaani tuseme mashabiki, yani Simba, yani Chama kuna aina ya utawala aliutengeneza. Lakini watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Chama amekuja Simba, hakuna mtu aliyekuwa anamjua.
Umeona?
Alikuja yani yuko zero kabisa, yani ameanza kuja.
Ya, lakini nao Simba ndio imemfanya Chama kuwa mkubwa. Kwa hiyo cha msingi inabidi watu wafikie waweke heshima kwenye usajili ambao unafanyika Simba. Umeona Simba inafanya usajili mkubwa na wachezaji ambao imesajili ni wachezaji wenye quality na wenye uwezo mkubwa.
Sasa Ipapwe, tubaki hapo.
Yeah.
Usajili ambao wameufanya Simba, tutegemee mwakani wanaweza akachomoka na NBC kombe wakalibeba pale.
Inawezekana. Cha kwanza ni issue na ukakasi unakuja labda tukifikiria hatujajua mpaka sasa hivi nani atakuwa kocha. Hapo kidogo ndio ukakasi. Kwa sababu aina unaweza kaelewa aina ya wachezaji Simba ambao wamewasajili.
Kwa hiyo tujamjua kocha,
Cha kwanza unajua huwa kila timu ina mfumo wake wa uchezaji. Aina ya wachezaji Simba ambao wamewasajili ni wachezaji wenye speed, yani ni wale wachezaji ambao wana mikimbio sana.
Moto mioto itakuwa mingi.
Sasa Simba wao ni aina ya timu ambayo huwa inapenda kucheza pasi nini biliani sana. Kwa hiyo cha kwanza lazima watambue, hata mashabiki wanabidi waelewe. Hao wachezaji ambao wamewasajili wasitegemee kukutana na biliani sana, umeona? Au hata biliani likiwepo, lakini kuna ile kasi, spidi, lazima hivyo vitu wavitambue. Na wachezaji ambao pia Simba wamewasajili ni wachezaji wa dogo, umeona, ambao muda unaruhusu, wana uwezo wa kufanya vitu zaidi ya miaka 4 5. Ila ukakasi unakuja, unajua watu wanaipimia Yanga ya msimu uliopita. Unajua Yanga ya msimu uliopita ilikuwa iko moto. Kwa hiyo kuna time mtu akifikiria Yanga ya msimu uliopita afu uje umwambie je, Simba watachukua ubingwa, ukakasi unakuja kwa kuangalia ile quality ya Yanga iliyokuwa na msimu uliopita. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu ile mtu kwambia moja kwa moja kwamba Simba ana uwezo wa kuchukua ubingwa. Lakini
Kuna mawili probability anachukua akikaza, maana kuna mashine bado hazijashuka wanavyosema.
ila uwezo upo. Na naamini. No. Ya, achana na kukaza. Kwa unajua usajili tunasema ni kamari. Unaweza ukasajili wachezaji wazuri wakaja na wasikupe kitu. Mfano mfupi, kipindi Azizi anaingia kwenye ligi yetu alionekana kama hata mashabiki yani mashabiki kama kuna muda walikuwa mashabiki pia walikuwa hawamuelewi kwa sababu ya kama aina ya makosa alikuwa akiyafanya, lakini huwa inatokea mchezaji anaweza kuwa ni mzuri lakini akaja hapa ligi ikamkataa, yani mfumo, hivyo vitu vinatokea.
Mdogo wa kawaida tu, mwili haukuwepo.
Lakini kama wachezaji wakija na wakacheza kama walivyokuwa wanacheza huko, ligi yetu ikawakubali, kuna asilimia kubwa zaidi ya 60-70 Simba kuchukua ubingwa.
Jana mitandaoni zimetembea sana picha ambazo vijana wa graphics wameziediti, wamemweka Zouzoua, Azizi na Mr MVP ambaye ametambulishwa jana. Wanasema ligi ya Tanzania ishafika mbali sasa hivi na hao wote ni ma MVP. Moto ambao utaenda kuwaka mwakani na vyuma ambavyo Simba wanashusha. Tusahau tena Simba kucheza shirikisho. Ni kwamba ligi ya mabingwa paka finali sometime.
Unajua Simba kuenda kucheza shirikisho sio kwamba ni walikuwa ni wabovu, ila ni mistake na mambo ambayo huwa yanatokea, yani kwa soka, yani ni kitu cha kawaida, kwa sababu ukija kuangalia shirikisho kuna Wydad Casablanca, umeona yupo kule, umeona wanakatulia.
Yupo kule poa tu.
Na mwaka jana naye msimu uliopita alikuwepo klabu bingwa, na katika ukiangalia katika listi ya klabu ambazo zinafanya vizuri ziko juu pale, Wydad yupo nafasi ya 3 kama sijakosea, yuko pale. Kwa hiyo ni timu nzuri, timu yenye quality, lakini huwa inatokea tunasema kuna kupanda na kushuka.
Na kushuka, yeah.
Hakuna timu yetu kusema siku zote itakuwa iko vizuri vile. Na kimsingi kama Simba ingekuwa ni timu ya kubahatisha, kuna wachezaji wasingeweza kufanyaje kuwapata, lakini wamewapata kwa sababu kuna mchezaji anajua Simba leo iko shirikisho, lakini mwakani Simba klabu bingwa.
Imedrop kwa bahati mbaya tu.
Hiyo inatokea. Kimsingi kuna mchezaji mkubwa mwenye umri ambao umeenda, ana uwezo, ukisema unafanya usajili, ana uwezo yeye wa kusema mimi nahitaji Kimbilia klabu bingwa, timu ambayo inashiriki klabu bingwa, kwa sababu anajua umri wake wa mpira ni mdogo. Kwa mfano kwa Chama mwenyewe binafsi nilikuwa najua na asilimia kubwa za kuondoka Simba.
Simba za ndani hizi ulizipata hizi.
Ya. Na palikuwa kuna asilimia kubwa. Sababu kuna kauli yake hata moja mwenyewe anakuambia ni heri nikakae bench kuliko kucheza shirikisho.
Chama mwamba ashawahi kuongea mambo.
Ni heri nikakae bench klabu bingwa kuliko kucheza shirikisho.
Hakika alisema ndo stori za vijiweni Chama.
Ni heri kukaa bench klabu bingwa kuliko kucheza.
Chama huyu mapafu ya mbwa kaka, Chama mapafu ya mbwa.
Unajua mtu unaweza kumlaumu, lakini Chama yeye anaangalia miaka miwili mbele mitatu.
Na anatengeneza CV
No, so CV, yani kuna ile anaangalia kuna umri wa mpira. Unajua Chama si chini ya miaka 35, umeona? 35, 34, 33 ndo umri fulani ambao wa mpira. Yani ukizidi hapo wewe nitolee.
basi
Kwa hiyo mwisho wa siku yeye alichoangalia ni kabingwa. Lakini pia Yanga wameokota dodo.
chini ya mwembe.
Ya, kwa sababu kupata mchezaji huru kama Chama
Nchini akacheza kaa Pele pale na watu wanakuambia
kacheza kama Pele na atawasaidia kwa sababu Chama, unajua Chama usimwangalie Chama wa ligi kuu.
mwangalia kimataifa.
Umeona? Chama wa kimataifa bwana ni mtu mwingine. Umeona?
Soft tu ta ta. 1 2 1 2.
Touch mbili tatu hiyo. Sasa we just imagine pale mbele una Pacome, una Aziz Ki, afu una Chama.
Na inasemekana Dube anaweza kaja pale kuongeza nguvu
Sio inasemekana Dube tayari alisha sinya. Tunasema Dube alisha dole tena, afu
za ndani hizi. Na ile kapiga naye dole lile au dole au yeye katumia peni dole.
dole, afu dole lake kidogo la kibabe, sababu dole mpaka limechana karatasi.
Ah bwana utamani mani banta.
Nakwambia hivi mzee Amigo, ile dole limechana mpaka karatasi, yani wino aliuzidisha Dube.
Ulikuwa mwingi. Dube alipania.
Dube alipania. Unajua Dube, Dube ni mchezaji ambaye unajua wachezaji wanatofautiana. Kuna mchezaji anacheza huku akiangalia pesa, yani ile mimi nahitaji hela, Alafu kuna yule mchezaji yeye anaangalia malengo.
Mkwanja dusko sana. Anafukuzia malengo yake.
Na kimsingi mfano mimi nakupa kipindi si wenyewe tunacheza kipindi hicho cha shule huko Miseta au Mitashumita huko.
Au ushagusagusa mpira, unagusagusa mpira.
Mimi ya kote nimegusa kote, mpira miguu, basketball, handball, volleyball, nilikuwa kiraka. Na nimewasumbua sana.
Yaani wewe unagusa popote pale.
Na nimewatikisa sana vijana wengi ambao wameshiriki UMISETA kuanzia 2015 huko 16 kushuka chini huku. Wanajua balaa langu, wametesa, nimewavunja sana viungo.
Wameteseka.
Ukija kuangalia Umitashumita huko shule ya msingi huko si 2000 na ngapi huko si na saba huko kitu kama hicho, 2009 kitu kama hicho. Umitashumita huko nimewatesa sana. Nilikuwa mtu na nusu. Umeona? Kwa hiyo kimsingi nao tunacheza kuenjoy. Yaani sasa hivi ukija kunikuta mimi nacheza zangu kuenjoy, yani nakwambia nao siwezi kabisa, lakini tofauti na kipindi hicho. Umeona?
Sawa bwana, na kwa haraka haraka tumalize. Mimi nataka ufunge hapa na uambie watazamaji wa subscribe Komba TV, ufunge kipindi wewe alafu unipe kijiti nimalize. Shika mic hapa. Tunafunga kwa hip hop lakini hip hop, waambie wa subscribe nini, wazingatie misingi, alama nyekundu pale alafu tunanilia.
Ya, tuzinga yes, nyekundu nini
Mimi nakuwa kama mgeni umenialika sasa. Twezetu.
Amigo, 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 hushe. Hagaga so fada danti pish noga amigo, amigo, hitamanta fash noda haisata hotimisa dadanti push nata hasnita hodananti bantu man adadanti siton amigo, amigo, Komba TV husamanti fash didas hesanan hata mandu danti podananta Skapa.
Komba TV nyekundu. Skapa ndo nini?
Tumemaliza.
Skapa nimemaliza.
Nimemaliza.
Ewane, Skapa. Mimi naitwa Wile Naiko.